Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Masaa machache kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuchukua nafasi kumwomba msamaha naibu wake William Ruto kwa kumwendea kinyume na kumpigia debe mpinzani wake Raila Odinga. Rais Uhuru ameweza kumwomba msamaha naibu wake William Ruto kabla ya uchaguzi wa tarehe 9, huku akiweka wazi kuwa anafahamu kumuunga mkono kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga ndio sababu kuu iliyosababisha matusi na mvurutano kwenye uwanja wa kisiasa. Kwenye mahojiano hayo kwenye televisheni za Kikuyu, kiongozi wa taifa alikiri kuwa ana masikitiko makubwa kuwa Ruto pamoja na viongozi wengine wa maeneo ya Mount Kenya wameweza kumgeuka ilhali wanafahamu kile kilichotokea mwaka wa 2007. Hata hivyo, Rais Uhuru aliweza kuchukua nafasi hiyo na kumwomba msamaha kwa nia ya kudumisha amani. Nikiyarejelea maneno yake, Uhuru Kenyatta alisema hivi kwa lugha ya Kikuyu: "You see, I've always said amani ni kitu ya maana sana, na kama mtu anasikia nilimkosea, please my brother, I beg for forgiveness from you all. I know some people were against the decision, but if at all I made an error, I am here to say sorry." Haya basi, kama ilivyo Wakenya mitandaoni waliweza kufika na kutoa maoni kuhusu msamaha wake Uhuru Kenyatta, na hizi ni baadhi ya comments. Mmoja aliweza kusema, "We have suffered a lot under your handshake government. Hata Raila akiwin still shida itakuwa ile ile because nothing will change." Kisha mwingine akasema, "Uhuru, the faster you disappear from the scene, the better for you. Up to the tail end of your tenure, you will continue to annoy." Naye mwingine kwa jina Peter akasema, "Yes, you are asking for forgiveness to Ruto and allies. Do you know the damage you have done to Mount Kenya people? What about them? You have been in the office for 10 years and you have not mentored any of your own who can be there for us. Instead, you have been fighting them and sacking them from parliament committees. Anyway, it's too late to say sorry, whereby your brother from the lake is still with his people intact." Mwingine kwa jina Constance aliweza kusema, "If your apology was sarcastic, with all due respect, it was not necessary. Instead of taking sides, you should have preached peace and asked Kenyans to make their choice. May God forgive and have mercy on you." Naye mwingine akasema, "You neglected all major roads, infrastructure in the Mount Kenya East. Remember, Mr. President, Obama recalled you that you won't go far if your intention is to kill the one who supported you politically." Naye mwingine kwa jina Geoffrey akasema, "Adui wa Kenya wewe, eti unatuachia Raila mwenye anasema atafunga makanisa. We basi, nawe mpenzi mtazamaji, maoni yako kuhusu suala hili ni yapi? Fika upande wa comments ili tuweze kusemezana zaidi. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.